Habari yako mwana SNS na mdau wetu wa kipindi hiki cha Fix You with Kamurin. Natumaini unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye episodi nyingine tunayokwenda kuitengeneza kwa manufaa yako, ambayo leo tutazungumzia tunatengeneza wavulana kwa wanaume kwa lugha nyepesi. Kwa sababu gani tumeamua kufanya kipindi hiki? Kwa sababu nilikuwa nasoma ripoti ya Rita ya vitu ambavyo vinasababisha watu wengi ndoa kuvunjika au kupeana talaka. Moja ya vitu ni wanaume kutelekeza familia, lakini pia wanaume kuwepo kwenye familia lakini kuto kutimiza majukumu yao, kwa maana ya kwamba mzigo mkubwa unakuwa umemwelemea mtu mmoja ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo katika watu ninaamini ni mfano bora kwenye jamii, mmojawapo ni Bishop Deo Lubala ambaye huyu ni baba yangu wa kiroho, nasali kanisani kwake, lakini pia amenipa introduction moja hapa amazing sana. Ni mwanzilishi wa Team for Evangelism TFE Incorporated. Hii ni bodi ya kimishonari ambayo ipo Marekani na amefanya nayo kazi kwa muda wa miaka 20. Ni mwanzilishi wa makanisa ya Word Alive Center Tanzania, makanisa ambayo yako Tanzania, yanapatikana Tanzania katika miji mikuu yote ya Tanzania. Popote utakapoenda lazima utakuta kanisa mojawapo la Word Alive. Lakini pia ni visiting instructor katika vyuo vya Biblia, lakini pia ni board member wa Joseph Business School. Pamoja na hayo yote ni mwanasaikolojia na ni mshauri kwa maana ya counselor. Kuna vingine vingi najua nitakuwa nimeviacha, lakini atakuja kuvielezea yeye mwenyewe kwa sababu itabidi ajitambulishe kwa sauti yake ili muweze kumsikia na kumfahamu. Na naomba kabisa niseme, mzungumzaji anapokuja hapa kuzungumza, atazungumza kwa basis ya kitu anachokiamini. Kwa hiyo mtegemee kabisa mtapata quotation za maandiko. Kwa hiyo msije mkalalamika, mbona Ukristo mwingi, mbona hivi na no, no, no. Mzungumzaji anayekuja anazungumza based na background yake. Sasa huyu ni bishop wa makanisa, utegemea azungumze bila kusema Biblia itakuwa ni uongo. Kwa hiyo karibu sana Bishop. Wadau wangu wako tayari kupokea na kunijibu baadhi ya maswali yangu hapa. Tunafurahi kujifunza kutoka kwako. Kwa hiyo nakuomba ujitambulishe tena kwa sauti yako, wadau wa kipindi hiki waweze kutambua, lakini pia wana SNS kwa ujumla.
Asante. Asante sana Eileen. Kwanza nataka kuthibitisha hayo uliyosema hapo mwanzo, yote ni kweli. Ni kweli, lakini pia nimewahi kuwa mchungaji wa vijana kwa zaidi ya miaka 6. Maanake unadili tuna vijana, mambo ya vijana na mambo yake yote na nini, kwa zaidi ya miaka 6.
Vijana. Oho.
Na nimewahi kuwa rais wa inaitwa Birmingham Christian Fellowship Marekani.
Mambo yako ya kiulaya Ulaya tu Bishop.
Unaona, ilikuwa na deal na international students, wale wanafunzi wa kimataifa wanaotoka nchi za mbalimbali za Afrika. Kwa hiyo nikapata fursa pia, na unajua wengi wanaokwenda kule ni wale wamemaliza tu high school ndio wanakwenda vyuo na nini. Kwa hiyo nilipata muda pia wa kupokea, kuwafanyia orientation, yani unatambulisha maeneo mbalimbali, unaona. Kwa hiyo hiyo nilifanya pia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kimsingi kudili na vijana, hiyo nimefanya sana.
Umefanya. Kwa hiyo tu una uzoefu na sisi.
Yeah, unajua kitu kimoja, hata ningekuwa ni mtu ambaye anachelewa kuelewa mambo, ukifanya mambo yale kwa muda mrefu, ukifikisha miaka 30 utakuwa kuna mambo fulani unajua, unaona.
Of course.
Yeah, so hiyo
All right. Karibu sana Bishop.
asante.
Tunabarikiwa na uwepo wako mahali hapa.
Asante.
Leo sasa sisi tunajifunza kwako mara nyingi, lakini wengi leo ndo mara ya kwanza wanakuona.
Sawa. Sawa.
Na katika topiki hii ya grooming boys to be men, mimi nilivutiwa sana na kuna siku uliposti ukaonesha uko na mke wako na umetimiza miaka 35 ya ndoa.
Ndio.
Nafikiri huu ulikuwa mwaka jana.
Yes, ni kweli.
Mwaka huu utakuwa 36 sasa.
Ni kweli.
Nikawa najiuliza kukaa kwenye ndoa With the same person, na mtu huyo huyo hajabadilika kwa miaka hiyo yote.
Yeah. Yeah.
What does it take to stay?
Unajua kama nilivyosema mimi ni mchungaji, ni askofu na kwa taaluma ni mhasibu.
Oh,
Yeah, hiyo ndo taaluma ambayo nilienda chuo nikasoma nikapewa.
okay.
Huwa naambia watu sikupewa kama zawadi ya birthday. Yaani unajua watu kuna siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwako wanakuletea zawadi. No, nilikaa darasani. Nikahitimisha, nikafanya kazi na shirika moja la umma kama mkaguzi wa mahesabu ya ndani.
Ndio. Okay.
Lakini baadaye nikasikia wito. Unaona, kwa hiyo nilipochukua wito ndo nikaamua kuondoka kwenda kusoma na kujiandaa, kwa sababu kwa tabia sipendi ujinga.
Okay.
Na siupendi kwa sababu ninajua madhara yake. Mambo mengi ambayo mimi yamenitatanisha nikifuatilia chimbuko lake ni ujinga. Kwa hiyo nina tabia fulani ya kujielimisha. Unajua kama unajua kusoma na kuandika, maana yake unaweza kudhibiti ujinga. Kwa sababu taarifa nyingi ziko katika maandishi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajituma kujisoma anaweza utaupunguza na inawezekana ukaondoa.
Ndio. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hiyo huwa ni shauku yangu kuondoa ujinga na kusukuma ujinga nje ya mpaka yangu. Mimi ninafahamu kwamba maandiko yanaonyesha kwamba muasisi ambaye alibuni maisha ni Mungu. Kwa hiyo lazima alikuwa na wazo fulani ambalo lilipelekea akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Alikuwa na wazo fulani. Kuna kitu alichokuwa anakitaka. Watu wengi huwa wanadhani hawawezi kuyajua mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu, mapenzi ya Mungu, lakini yako kwenye Biblia. Yaani ukisoma vizuri Biblia utagundua Mungu, yani ile kusudio la moyo wake ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu alimkusudia mwanadamu afurahie maisha, sio ayavumilie, ayafurahie. Na njia pekee ya kuyafurahia maisha ni lazima uwe na uelewa wa lengo la maisha, kusudi ambalo Mungu alifanya likafanya maisha. Kwa hiyo ukijifunza kule ndio unachota hekima, maarifa na uwezo wa kuweza kuyamudu maisha. Unaona? Sasa watu wengi wanaishi maisha katika mazingira ya mazoea. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu amekulia kwenye familia, wamekuta wazazi wake na yeye anaendelea kujifunza mbinu mbalimbali anazotumia wazazi wake. Kwa hiyo kama walikuwa na makosa mengi, lazima nanyoa atapitia tu. Unaona?
Atarudia makosa yale yale.
Unaona? Na wanasema kufanya kosa sio kosa, kurudia ndio kosa lenyewe haswa. Unaona? Kwa sababu kama wewe una mahali pa kuangalizia, alafu ukaacha kuangalizia ukafanya unavyojua, alafu ukaishia kwenye shida, kwa hiyo unakuwa na matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo ni kwa sababu swala lako umesemaje kwanza?
Ni yani umewezaje? What does it take to stay kwenye ndoa kwa miaka hiyo?
Ndo maana mimi nimekuwa tangu kabla sijaoa, kwa sababu ni baada ya kuwa nimeweka maisha kwa Yesu Kristo ndio sasa nikafikiria kuoa. Kwa hiyo kabla sijaoa nibidi nijifunze nini maana ya ndoa, na muasisi wa ndoa ni Mungu. Unaona? Kwa hiyo nikawa najituma kujifunza. Na ni wakati naoa tayari nilikuwa na miaka kama 24 hivi. Unaona? Yeah, kwa miaka 24 sasa. Kwa hiyo you can imagine. Na mke wangu naye alikuwa na miaka yake ya kutosha tunaye. Unaona? Sasa huyu ameishi peke yake, mimi nimeishi peke yake, kila mmoja ametengeneza mfumo fulani wa namna anavyoendesha maisha.
Wa namna hii, yes.
Kwa hiyo mifumo miwili ukiunganisha lazima kutakuwa na friction.
Yes.
Yaani misuguano hapo, hata shetani hayumo. Yaani ni nyinyi tu wawili ambao mna tofauti zenu za makuzi.
Ni nyinyi.
Unaona? Yaani makuzi yenu tu yanaleta friction. Sasa nikagundua kwamba kwa sababu nimeamua kuingia kwenye ndoa, na unajua ndoa ni agano, unaona, kati ya nyinyi wawili na mbele za Mungu. Kwa hiyo nimeingia kwenye agano ambalo Mungu hapendezi na kuachana. Sasa unavumiliaje kama mambo hayajakaa vizuri? Nikabidi tujifunze. Na nilimwambia mke wangu, hakuna atakayetusaidia hii swala la kuishi sisi wawili pamoja, ni sisi wenyewe. Na lazima tujue pia tunataka tuishije. Unaona, na katika mchakato wa kuishi lazima kujua kwamba kuna kuchukuliana, kuna kuvumiliana, kuna kungojana, kuelewa. Unajua unamngojea mwenzio aelewe. Unaona?
Kumbe kuna kumngojea pia.
Oh yeah, kwa sababu kuna mtu anawahi kuelewa, kuna mwingine anachelewa kuelewa. Sasa wewe uliwahi kuelewa, unaweza kuumia sana kwa sababu unaona mwenzio yuko nyuma. Lakini kumbe unatakiwa umngojee na yeye, na katika hali ya kumngojea ndio hapo unaitwa uvumilivu, unavumilia. Unaona? Kwa hiyo ni swala la kuchukuliana. Unaona? Kwa sababu mimi nimetoka katika familia kubwa sana. Mzee wangu alikuwa sio kwamba alikuwa ameokoka, alikuwa ni watu wa dini tu. Nimezaliwa kwenye familia ya Katoliki. Kwa hiyo lakini sijawahi kumuona mzee wangu mpaka anafariki akimfokea mama hadharani. Unaona? Sio kama kulikuwa na unaona?
Mama yetu alikuwa anaitwa Mama Richard. Sasa lakini wewe Mama Richard, maana Richard ni kaka yetu mkubwa. Unaona? Mama Richard au alikuwa anaitwa Mama Tabu, kwa sababu dada yetu alikuwa anaitwa Tabu. Lakini wewe Mama Tabu, yani lakini private walikuwa na vikao vile vya dharura. Unaona? Wanamaliza mambo yao kule kule. Kwa hiyo hadharani kwa kweli sikuwahi kumuona. Nilikuwa nashangaa, ina maana hawagombani? Ina maana hakuna ya kuinterfere. Lakini kumbe ilikuwa inatokea. Lakini mzee alikuwa anajua jinsi ya kuchukulia. Sasa fikiria huyo alikuwa anafanya, hakuwa ameyaweka maisha yake kwa Yesu Kristo. Alikuwa hana kei sana masuala ya kusoma Biblia. Unaona, alikuwa tu Mkatoliki mwema na nini, unajua tulikuwa na kanisa tunaenda, tunaamini padri anajua anachokizungumza na sisi tunamsikiliza. Unaona? Na padri alikuwa anajitahidi kuwasaidia watu. Lakini unajua ukienda pale una mawazo mengi tu na nini, basi umekuja pale kutimiza kawaida ya dini, watu waondoka. Kwa hiyo mzee alikuwa sio msomaji wa Biblia. Unaona? Lakini alikuwa na maadili ambayo yana reflect, yanaonekana kabisa ni, yani na namna fulani. Sasa wale ni wazee wetu.
Ni ya kimungu.
Sasa mimi nilivyoweka maisha kwa Yesu, nikasema sasa na mimi nikishindwa, si ndio yani huyu aliweza, mimi nitashindwaje? Kwa hiyo ndio hiyo njia ndio ilisaidia. Ukiona miaka 35 sio tu kwamba kila kitu kilikuwa ni Christmas kila siku. Hapana. Lakini nilijua kuna namna ya kuchukuliana, kuna namna ya kungojana, unaona? Na mimi nameoa mke mmoja mtaratibu sana, mpole. Unaona, mpole sana, lakini yani ni mpole, sio kwamba akasiriki, unaona, na sio kwamba hawezi kuchukia, na sio kwamba afadhaiki, kwa sababu pia mimi ni outspoken, napenda kuongea na mambo kama hayo, na ni mtu wa watu. Lakini mke wangu ana uwezo fulani wa kuchukuliana sana pia. Unaona, na hiyo imekuwa ni nguvu kwangu ya kuweza ku maintain mambo hayo kwa muda mrefu.
Wow, haya basi sawa, tumeelewa Bishop, tumeelewa. Unadhani vijana wengi wanaingia kwenye mahusiano, alafu wakiingia kwenye mahusiano wanakuja wanagundua kwamba kumbe hichi kitu is something that is for a lifetime. Kwa hiyo anashindwa kuadjust maeneo fulani fulani. Kwa hiyo swali langu kwako ni kwamba character gani kijana haitengeneze ili kuweza kumhandle mwanamke, because I don't believe it's easy kumhandle mwanamke. Sidhani kama ni rahisi hivyo kwa kweli.
Yeah, unajua tatizo tulilonalo katika kizazi hiki, watu wengi wanajifunza zaidi kwenye movie, unaona? Yaani kwenye tamthilia, unaona, anaangalia tamthilia, anaona watu wawili wanapendana, wanashikana mkono, wanaenda kwenye, wananunua ice cream, wanakula ice cream, yani wanadhania ile asijue ile ni high tech play. Unaona? Yaani pale wamezungukwa na makamera wanaigiza. Wale wengine wako hata kwenye counseling wana madawa kulevya mle, yani akili zao hazijatulia. Sasa ile akitaka kukopi ile, akitaka kuingiza kwenye maisha ya kawaida, anakuta anakwama. Unaona? Anadhania kuanzisha mahusiano ni ile kuchukua tu kwenda kula ice cream, unaona, na nini, unaona, kumbe ajui ni serious commitment. Unaona, kwa sababu unaanza unataka kuunganisha maisha yako kwa mtu ambaye ni timamu, ana akili zake, ana uhuru wa maamuzi na akili na mambo kama hayo. Sasa mnaingia, unataka kuingiza mawazo yako na namna fulani, kwa sababu mwingine makuzi yetu ya tamaduni, unatoka kwenye zile tamaduni ambazo zina tabia kandamizi. Unaona? Umeshazoea kwamba yani hata ukiwa kijana mdogo, lakini kwenu kule wanawake wote wanapiga magoti kwenu. Unaona? Na ghafla sasa unataka kuwa husband, unataka kuwa mume. Kwa hiyo unashangaa huyu kwa nini as practice? Kwa mfano mimi natokea kwenye kabila ambalo wakina mama akisalimia anachuchumaa. Unaona? Anasalimia kuonyesha heshima. Lakini nimemwoa mke wangu ambaye ametoka kwenye familia ambayo magoti yao ni magumu, hawachuchumai. Unaona? Kwa hiyo mimi siwezi kumchukulia mke wangu hana heshima eti kwa sababu apige magoti. Ni lazima nijue heshima inatafasiriwa namna gani. Unaona? Kwa hiyo sasa ni vizuri watu wajifunze kwa muasisi wa mahusiano ambaye ni Mungu.
Amen.
Unaona? Kuna watu wengine wanasema mimi mambo ya Mungu usiniambie sana, akamwambia basi utafeli sana katika maisha. Kwa sababu wewe utajaribu kufigure out life, yani utakuwa unajaribu kutafuta namna ya kuendesha maisha yako, lakini Mungu ana namna ya kutusaidia. Ukimwondoa Mungu katika ile dhana nzima ya mahusiano, lazima ufeli tu, lazima ushindwe. Unaona? Kama sio kesho, kesho kutwa utashindwa tu. Kwa sababu ujuzi wa kuweza kuyatunza mahusiano Umefichwa katika mahusiano ya mtu na Mungu.
Mm.
Yeah.
Okay. Tunarudi huyu, yaani huyu ni mchungaji sasa. Usitegemee maneno mengi, utarudi kule kule tu, utarudi kule kule. Lazima tujue. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kijana anatakiwa akijue kwamba awe nacho? Manake sawa, kuna wengine hata labda Bishop, kwa sababu umeturudisha kwa Mungu sana, basi ngoja nihamie huko. Natengenezaje mahusiano na Mungu?
Of course sasa hapo utaniambia kwa kuzungumzia juu ya dhana nzima ya Injili. Unaona? Sasa na mimi
Kwa sababu unaweza ukakuta kijana umemwambia hivi, lakini technically yani hana idea ya namna gani.
labda niseme hivi kitu, Biblia kwa kama ilivyo, sio tu kwamba inaweza kumfanya mtu akawa na mahusiano na Mungu, lakini ndani yake ina kanuni za maisha. Unaona? Kwa hiyo kuna uwezekano hata mtu akawa hajaamua kweli kabisa kumfuata Mungu kwa dhati, lakini anaweza akavuna kanuni ndani ya Biblia za kumsaidia kumudu mahusiano.
Za kimungu. Okay. Okay.
Unaona? Kwa sababu chanzo chote cha ustaarabu ni maneno ya Mungu.
Okay.
Unaona? Maneno ya Mungu ndio yanatengeneza wastaarabu. Unaona? Mtu anastaarabika kupitia elimu na hekima ya kimungu. Unaona? Anaanza kupata heshima mitaani, anaanza kuaminika, anaanza kutegemewa, anaanza kufanya, anakuwa hata unajua kuna mtu kwa sababu ya ile hofu alionayo kwa Mungu anajikuta analazimika kuwajibika katika masuala mbalimbali. Unaona? Si sasa hivi vitu tunapoambia kwamba watu Injili, mara nyingi wanadhania unaleta mambo ya dini.
Mambo ya dini, yes.
Unaona? Sasa mambo ya dini mimi weka pembeni. Lakini kimsingi Injili ni habari njema. Injili maana yake tu ni habari njema. Kwa mwanadamu huhitaji kustruggle katika maisha. Unaona? Mwanadamu huhitaji kupotea milele. Mwanadamu huhitaji kujipigania peke yako. Mungu anataka akusaidie mchakato mzima wa maisha. Unaona? Ndio ni habari njema. Unaona? Lakini watu wanaichukulia kama vile ni swala fulani la dini, na watu wengi hawafahamu kwamba hakuna mtu aliyekuwa very social, yani mwanajamii kama Yesu. Unaona? Alikuwa ni mtu social. Mara nyingi ukizungumzia Yesu watu wanaona tu ni swala la ibada, maombi, labda kuimba.
Na ni swala la Wakristo.
Unaona? Na swala la Kristo. Na wasifahamu kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya watu walio ulimwenguni kote. Unaona? Lakini ukiangalia Yesu alikuwa ni mtu ambaye ni very social. Very social. Kuna wakati alikuwa anaenda na wajamaa zake kwenda kuvua tu samaki. Sio Bible study, sio revival meeting, sio maombi, anaenda kuvua samaki. Kuna wakati Yesu anakwenda kwenye harusi. Unaona, harusi ilikuwa ni swala tu la sherehe ya jamii. Kuna mtu anaoa, unaona. Kuna wakati Yesu amekwenda mahali akana kula chakula cha jioni akakaa na watu. Mpaka kuna wakati Yesu akawa anaambia ni rafiki wa wenye dhambi. Kwa sababu ni mtu aliyekuwa anajua jinsi ya kushiriki masuala ya kijamii. Na kila mahali alipokuwepo Yesu, watu walifurahi. Watu walikuwa na amani. Watu waliona, yani waliona mambo fulani ambayo hata wao walikuwa wanatamani lakini hawakujua kama yanapatikana kwake. Unaona? Kwa hiyo kimsingi tunapozungumzia habari njema hatuambii watu mambo ya dini. Tunaambia mambo yanompasa mwanadamu ambayo katika hayo ndani ya moyo wa Mungu alikusudia. Hayo ndio anabeba dhana nzima ya mahusiano. Hayo ndio anabeba dhana nzima ya namna ya kuweza kushinda yale mawimbi ya kwenye mahusiano, dhoruba za kwenye mahusiano. Unaona? Zinapatikana, majibu yake zinapatikana namna hiyo. Ukikutana watu wawili wenye hofu ya Mungu, hata kama kutakuwa na changamoto ndani ya maisha yao, kutakuwa na wepesi wa kuyasolve. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana hofu ya Mungu.
Ya Mungu. Yani kila mtu anauendea ukamilifu.
Yani unajua tukizungumzia hofu ya Mungu nadhani labda muogopa Mungu ana rungu.
Yeah.
Hapana. Ni ile hali ya, yani wazungu wanasema God fearing. Yani usingependa kumkosea mwenzio kwa sababu unataka kumpendeza Mungu.
All right.
Unaona? Yeah.
Wow, that's powerful. That's powerful. Kwa hiyo Bishop, kwenye Biblia inasema mwanaume ndo kichwa cha familia. Hii sentensi wewe unaishi vipi?
Unajua ukizungumzia kichwa haimaanishi kichwa manake yani kama vile kichwa cha gari kina drag mengine yote, unaona? No, ile kichwa ni manake yeye ni kiongozi kwa maana ya wajibu. Unaona? Unajua hata mume sio cheo, ni ule wajibu. Hata baba sio ile nafasi, ni ule wajibu. Yoyote asiyeweza kuwajibika kwa mtoto Hata kama alishiriki kupanda mbegu akazaa mtoto, huyu sio baba, kwa sababu baba ni ule wajibu. Unaona? Kama mume ni ule wajibu ambao unatengeneza mazingira rafiki ndani ya familia, unatengeneza hali fulani ya uhuru, lakini pia ulinzi, kuondolea hofu ile familia yako, unaona, na kuhusika na yani mahitaji ndani ya nyumba, ndio husbandship. Unaona?
Na mahitaji.
Yani kumudu, yani kuyakimu yale mahitaji ndani ya nyumba ndio inathibitisha uhusbandship wako. Yani wewe ndio mume. Ukihakikisha kwamba kama nimekaa kwa nyumba ya kulipa kodi unalipa, vyakula unaleta, watu wanahakikisha kwamba kuna umeme, kuna maji. Ikitokea issue ya kwenda hospitalini una solve.
Ada.
Ikitokea kuna ada una solve. Hapo ndio kichwa kinafanya kazi vizuri. Unaona? Sasa wengi wanapendaga kichwa, yani tu mara awe na neno la mwisho ndani.
Yes.
Unaona?
Yes.
Yani akishazungumza amezungumza, sema mimi ni kichwa. No, sio swala kuzungumza. Kwa sababu ukija kutumia dhana ya kibibilia aliposema wewe ni kichwa, lakini huyu ni msaidizi. Unaona? Msaidizi maana yake anakuja ku bring aid. Sio anakuja kuchukua majukumu yako. Unaona?
Analeta msaada.
Yaani anakuja kuassist.
Au?
Yaani ni hivi. Unajua tunapoweka kwa mfano kina dada tusaidie ndani ya nyumba au nani, unaona? Mara nyingi unashangaa, yani amekuja kusaidia, maana yake sasa wewe upiki tena, yeye anapika. Wewe uoshe na vyombo yeye anaosha. Lakini neno msaidizi kwenye Biblia halina maana hiyo. Lina maana yeye anakuja kusaidia ufanye vizuri majukumu yako kwa ufanisi. Unaona? Kwa hiyo yeye anakuja kukusaidia, kwambia bwana yafanya hivi, yani sio kwamba anakusubstitute, yani anakuja, yani anakuja wewe afu wewe utulie. Si unajua kuna wale ambao wakina baba na wanaume wanasema nimechoka maisha, ngoja nitafute jiko. Unaona? Unaona hiyo ni dhana mbovu, potofu. Alafu ni kwamba amechoka kufua nguo zake, amechoka kufagia nini, kujipikia, socks zake zinanuka muda mrefu.
Kujipikia.
Kwa hiyo anatafuta mtu ambaye atakuja kusolve haya matatizo. Sasa anadhani ndio lengo la kuoa.
Ndo usaidizi.
Unaona? Anadhani ndio lengo la kuoa. Hapana. Yaani lengo la kuoa, huyu anakuja kukuassist, kukusaidia ili mambo yako yafanye kwa ufanisi, sio ya kukureplace wewe majukumu yako. Hapana. Unaona? Na ndio maana mtu anapotaka kuoa au kuolewa, yeye mwenyewe anatakiwa awe anajimudu mwenyewe. Yaani anaweza akashughulikia mambo yake yote yeye kama yeye. Sasa swala la kuoa linakuja tu kwa sababu ni haki yake halali ya kiagano kama mwanadamu. Unaona kwamba si vema mtu yawe peke yake. Unaona? Kwa hiyo huyu naye dada akija naye anatakiwa ni mtu anayejimudu mambo yake. Anaweza kusolve mambo yake, anaweza kutekea kila kitu, isipokuwa anaolewa kwa sababu ni haki yake. Wawili wakikutana inakuwa ni rahisi. Lakini mmoja akija kwa sababu maisha yamemshinda kule peke yake, anadhania sasa anakuja kujitegemeza kwa huyu. Kwa hiyo hapo ndipo matatizo yanapoanzia. Unaona, mahusiano yataingia conflict kwa sababu wewe ulikuwa unategemea kwamba nikiolewa matatizo yangu yatanipungua. Matatizo yako hayawezi kupungua, matatizo yako unapunguza mwenyewe. Unaona? Alafu mkiunganisha nguvu za watu wawili mna solve mambo yenu yanakwenda mbele.
Kwa hiyo sasa Bishop, kwa mfano mwanaume sasa hana kipato.
Iko hivi.
Alafu mimi labda mimi ndo na kipato, alafu nani mwanaume, yani mwanamke ndo yuko vizuri kiuchumi, alafu huyo hayupo vizuri.
Kwanza haikuandaliwa mwanamke awe ndio anaendesha maisha ya familia ya wanandoa. Haiko hivyo tangu mwanzo. Ukiangalia nani, ndio maana nakwambia ukiyasoma mawazo ya Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa anakusudia namna gani na hiyo taasisi ya ndoa iendeshwe namna gani. Hii itakusaidia sana. Kwa sababu Adam wakati anaumbwa, Mungu aliumba kila kitu. Alafu Adam akawekwa katika bustani inaitwa Edeni.
Eden.
Neno Edeni la Kiebrania, ile lugha iliyotumika kutumika, tafasiri yake ukiangalia lina maana ni kituo cha uwepo wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo huyu Edeni manake Mungu alimweka Adam katika uwepo wake. Unaona? Alafu alipomweka mahali pale akampa majukumu ya kushughulikia ile bustani. Unaona? Hapo hajawa na mke. Yeye mwenyewe tu yani tayari ana shughuli za kufanya.
Tayari alikuwa na shughuli.
Shughuli anafanya.
Yes, yes.
Kwanza yeye mwenyewe tayari kwenye uwepo wa Mungu, maana yake ni ana mahusiano mazuri na Mungu.
Alafu pili, ana shughuli ya kufanya. Kwa hiyo Hawa alipokuja, au Eva alipokuja, alimkuta huyu jamaa ana vision, ana mwelekeo, ana majukumu, anafanya. Hakumkuta kwenye kijiweni. Unaona? Alimkuta tayari yuko na majukumu yake.
Nishakuelewa, Bishop.
Sasa ndio akaanzisha hayo maisha, na huyu akaja kama msaidizi ili kufanya majukumu yafanyike vizuri zaidi. Sasa ukikuta kijana hana kipato, hilo swala amejiingiza vibaya. Unaona, wewe unajiingizaje kwenye mahusiano ya ndoa huna kipato? Hem, niambie. Iko hivi, kama huko kwenye uwepo wa Mungu, alafu kama huna kipato, yani masuala ya ndoa achana nayo kabisa, hutayaweza. Unaona?
Inabidi viwepo vyote.
Si unajua alichukuliwa yule nani Adamu akawekwa kwenye kituo cha uwepo wa Mungu, akapewa majukumu ya kufanya. Ndio Mungu sasa akasema si vema mtu huyu awe peke yake.
Awe peke yake.
Maanake kama hayuko kwenye uwepo wa Mungu na hana majukumu, ni vema huyu mtu awe peke yake. Umeelewa?
Nishakuelewa, Bishop.
Kwa sababu atasababisha matatizo tu.
Nishakuelewa. Yeah, kwa hiyo hapo aisee umetupa bonge moja la clue, wakina dada awepo kwenye uwepo wa Mungu, lakini awe na kitu cha kufanya.
Unaona? Unaona?
Sasa sisi tunasemaga true love doesn't nini. Haiangalii hivyo. Sisi tunaonaga eti ukimpenda hivyo hivyo alivyo ndo hivyo hivyo.
Na je, imeshathibitisha, yani ukishaingia huko inakuwaje kwa wale walioingia?
Ndo haya mambo yanakuja ya divorce.
Yeah.
Ndo hii moja ya ripoti ya Rita inasema kwamba wanaume wanashindwa kuwajibika. Anaoa alafu anashindwa kuwajibikia familia yake. Kwa hiyo mwanamke anajikuta ameelemewa, ameelemewa, ameelemewa sana. Kwa hiyo ni tabia gani kijana wa kiume anatakiwa aziepuke?
Kwa kwanza aache kujifunza mitandaoni. Yaani kwa maana ya zile tamthilia, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ya mitandaoni ya kujifunza. Lakini asijifunze kwenye movie. Unaona, hizi movie zimewekwa kufanya tu, yani kama vile umekuamua kukula barafu. Unajua kula barafu, unakula barafu tu, lakini sio kama ni chakula kile.
Yes.
Ile ni barafu tu, yani unaona.
Ni barafu inayeyuka, ni maji yaliyoganda.
Sasa zile hazifanyi kazi. Ajifunze kwanza, atafute literatures, mafundisho ambayo yamethibitika katika kiutendaji. Sehemu kubwa maandiko, lakini pia kuna watu siku hizi kuna, yani hii mitandao siku hizi unaweza ukajielimisha kama unataka. Kama we ni mtu ambaye shauku yako kubwa ni kujielimisha mambo ambayo yana mchango chanya ndani ya maisha yako, mitandao ni inaweza kusaidia. Lakini kama unaenda kuangalia movie, unaenda kuangalia sijui TikTok na nini, yani vitu hata kwenye TikTok of course kuna mafundisho, lakini kuna mambo ambayo yatakupotezea muda tu.
Kuna mafundisho. Yes.
Unaona?
Yes.
Sasa ukidili na hayo, na unajua tabia mbaya tu ambayo iko katika jamii yetu kwa sehemu kubwa, tunapenda sana, tunapenda tamthilia, tunapenda udaku, tunapenda vitu ambavyo vinachekesha chekesha tu, unaona, yani havina impact. Unaona? Kwa sababu tuna akili ni kama zimedumaa. Na kwa sababu zimedumaa zinataka kitu fulani cha ya kufurahisha furahisha, tunaona, kwa sababu hutaki kitu cha kuchallenge, kukutia changamoto, kuku stretch.
Yes.
Tunataka tu kitu fulani ambacho yani ndio maana mtu anaweza kukaa masaa 8 anaangalia movie, lakini hawezi kusoma kitu ambacho kinajenga. Unaona? Hawezi akajifunza kitu ambacho ni constructive. Hawezi. Lakini hivi vitu vya kawaida unaona atafanya. Unaona? Sasa vile vina sehemu yake. Lakini ukishindwa kutengeneza vipaumbele, ukaipa nafasi ya kwanza, maana yake vinatengeneza mustakabali mbovu kwako. Unaona? Kwa hiyo vile vinakaa huku chini, hivyo ni vingineo tu, wakati umemaliza kufanya mambo ya muhimu, sasa unajaribu tu kurelax. Unaona? Sasa uwezo ukatengeneza relaxation ikawa ndio muundo wa maisha. Yaani una relax kuanzia asubuhi mpaka jioni, hautazalisha kitu chochote. Unaona? Kwa hiyo ni lazima kijana ajifunze, yani kuwe na kujifunza kwa kimakusudi. Maisha ni yanahitaji skill, yanahitaji elimu, yanahitaji maarifa, yanahitaji ufahamu. Unaona? Katika Biblia ile sura ya kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 Ambapo maandiko yanasema mwivi haji isipokuwa kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ukisoma kwenye ile Greek rendering, yani tafasiri ya Kiyunani iliyotumika kuandika mstari, anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wafurahie maisha. Unaona? Ndio maana anasema maisha hakukusudia tuyavumilie, maisha hakukusudia tuyafurahie, tuyaenjoy. Lakini hiyo enjoyment, hiyo furaha haija automatically, ni zao la elimu ulionayo jinsi ya kuendea maisha. Kwa hiyo ukiyakabili maisha vyovyote utaisha kupata vyovyote. Ukikabili maisha na elimu utapata kupata lile tukio au matunda ya kile ulichojifunza. Unaona? Katika usafiri ukiwa unaenda kwa mfano unaenda mahali fulani, ukikosea njia, unaendesha gari afu kuongeza spidi, unawahi tu upotevuni.
Unawahi
Unaona? Kule ishapotea njia, kwa hiyo ndio utawahi huko na kwenda ambako sio kwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta kuna watu wana speed ya life bila kujua kwamba life inahitaji skill. Unaona? Ili ujue unakwenda unakokutaka au unashtukizwa na mazingira uliyofikia.
Exactly.
Unaona? Sasa hivi ni vitu vya kujifunza, na bahati mbaya sana hakuna mitaala inayofundisha hivyo.
Yes.
Unaona?
There is no.
Yaani hakuna. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja anajifanyia kama anavyoweza tu, anachukua kidogo kwenye movie, anachukua kidogo kwa jirani yake, anachukua kidogo kwa mtu anayempenda, unaona? Atachukua kwa mtu fulani maarufu kidogo, anafanyaga namna gani, unaona? Na anadhani ndio itamjengea maisha. Sasa akikutana ile result ya kile anachokifanya ikiwa ni negative, ni asi, anashindwa kuelewa anafanyaje sasa. Unaona? Kwa hiyo unakuta kuna watu wengi wanatabasamu lakini wamebeba frustration sio kidogo. Yaani wako, yani ni vichwa vimevurugika lakini hawajui wafanyeje. Unaona? Lakini ukweli ni kwamba vijana wajifunze zaidi kutoka kwa muasisi wa ndoa, muasisi wa maisha aliyesababisha uwe hai. Yupo aliyesababisha uzaliwe. Sio baba na mama tu. Baba na mama wametumika kama instrument, kama vyombo, lakini Mungu ndio alitamani uwepo. Ana makusudi kwa nini uko hapa duniani. Unaona?
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo Bishop, hivi kuna namna nzuri ya kumkosoa mtu akikosea?
Kwanza unajua swala kukosoa ni swala la kimahusiano zaidi. Kwa sababu kama huna mahusiano na mtu, huna right ya kumkosoa. Unaona? Unamkosoaje mtu ambaye hamna mahusiano? Kwa sababu kukosoa sio swala tu la ku point out ile hali asi kwa mtu. Kukosoa lengo lake kubwa ni kusaisha. Na ili uweze kusaisha mtu aweze kupokea hayo masaisho, ni lazima muwe na aina fulani ya mahusiano. Sasa watu hawajui kujenga mahusiano, lakini wanapenda kusaisha watu. Unaona? Utakuta unakwama, ndio maana utatengeneza ugomvi. Kwa sababu watu hawapendi kuambiwa na watu mambo negative ambao hawana uhakika kama wanawazia mazuri mema.
Ndio.
Unaona? Kwa mfano mimi kama yani hudhani kama niko after your interest, then itakuwa ngumu wewe kupokea mashauri yangu.
Kweli.
Unaona?
Yes.
Lakini kama tuna aina fulani ya mahusiano na unani trust, then hata nikikushauri jambo ambalo linauma, lakini unajua kwa sababu ananitakia mema, ili swala nitakusaidia. Kwa hiyo kukosoa sio kitu kibaya, lakini kina nguvu mahali ambako kuna aina fulani ya mahusiano.
Ya mahusiano.
Yeah.
Nazungumzia kwa mfano kama mke na mume, labda mke amekosea au mume amekosea, kuna namna fulani ya kukosoa au
Ndio maana
yani mazungumzo hayo yanatakiwa yafanyike namna gani?
ni mazungumzo yanayoandaliwa. Unaona, unaweza kuwa na ajenda ambayo imeshakutibua tayari. Kwa sababu kutambua kosa ni jambo moja, kutatua kosa ni jambo lingine kabisa. Unaona, kutambua kosa ni rahisi. Yaani ukimfuatilia mtu utagundua makosa yake. Kuyatatua inahitaji hekima. Ukikurupuka unakuwa sehemu ya kosa. Unaona? Au unalipanua hilo kosa.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana kuna namna nzuri ya kutatua. Mtu anaweza kuwa amekosea kabisa na wewe umeona amekosea. Na kwa sababu lengo lako ni kusaisha, tengeneza hayo mazingira rafiki anaweza kutengeneza hiyo swala. Unaona? Sasa kina mama wanajua jinsi ambavyo unaweza kutengeneza mpaka mkakaa vizuri, ukatengeneza mazingira yakakaa vizuri wakati hakuna dhoruba yoyote. Unaona? Hakuna, yani hakuna ngurumo, hakuna radi, hakuna chochote. Then sasa unaona hapa haya ni mambo ni hali rafiki.
Na kuna namna nzuri ya kuwakilisha. Unaona? Kwa sababu ukikurupuka tu, kwa mfano, unajua kuna watu wengine wanapozungumzia mawasiliano, kwa sababu mawasiliano sio ile wazungu wanasema yani bouncing words to each other. Yani mimi nazungumza na unazungumza, no, hayo sio mawasiliano. Yani mnarudishiana maneno tu. Ni mpaka mimi nikizungumza ukanisikiliza mpaka mwisho, ukanielewa nilichosema, na wewe sasa ukaleta mchango wako ukazungumza mpaka mwisho, nikakuelewa ulichosema, hapo kuna mawasiliano. Kwa hiyo haipaswi kwamba mtu analeta ajenda. Kwa mfano anasema mama fulani, unajua ulifanya 1 2 3 na 4 5, mimi sikupenda. Afya akasema hivyo, mbona unafanyaga kila siku? Unaona? Mbona ushanifanya, mbona unajua hapo tayari yani nimeshatoka, yani nimeshapotea njia.
Hapo hamna kitu hapo.
Kwa hiyo hapo hata mkiongeza spidi mnaenda huko ambako hamtaki kufika. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima hali iwe rafiki, alafu na namna sahihi ya kuwakilisha hayo mambo unayotaka kuyasahisha.
Kuna ubaya wowote kuwashirikisha watu changamoto za ndoa?
Huo ni hatua ya ziada, kwa sababu kabla ya hapo lazima kuwepo na jitihada binafsi za kutaka kutatua matatizo yenu. Unaona? Kwa sababu kimsingi wanandoa ndio determining factor kama ndoa itadumu au itadumu. Yaani wao ndio wanaona. Kuna wale ambao wanakwenda kufanya, mimi nafanya counseling sana tu. Kuna wale wanakuja kupata ushauri lakini wameshafanya maamuzi. Sasa hao yani kama wanakuja kukusimulia tu tabu zao lakini wameshafanya maamuzi. Hawa hawajaja kupata ushauri.
Yeah.
Wamekuja kutoa taarifa ya mambo ambayo wamekusudia kuyafanya. Ukitaka ushauri ni lazima uwe umetengeza namna fulani ya flexibility. Yaani uko tayari sio kupokea tu, kufanya hata adjustment yani ikitokea kwamba sasa mtazamo wako kumbe ulikuwa sio sahihi.
Kupokea.
Unaona? Na wewe unakubali kwa sababu huu unaonyesha kuwa sahihi, unalenga kutaka kuponya hayo mazingira. Unaona? Inakusaidia. Kwa hiyo ndio maana kwanza nyinyi wawili, unaona, hata mnapoingia kwenye ndoa ni lazima mwanze kujenga. Uona washauri watu kabla mjengea ndoa, mmeshachumbiana, anzeni kujifunza na kujielimisha juu ya hicho mnachotaka kuingia. Wewe huwa nauliza, wewe ushawahi kuoa? Sisi sijawahi kuolewa. Wewe ushakuoa? Sijawahi kuolewa. Kwa hiyo udhani kwamba ni vizuri ujielimishe swala unataka kuliingia? Oh ya, ni vizuri. Kama ni vizuri kwa sababu hiki ambacho sasa hivi unakiona kama upendo na I love you, I love you too, I love you, I love you too. Hii ni kama barafu. Jua likiwaka itamelti. Unaona? Itayayuka, utashangaa. Hii ni yani ni kama spice, sio chakula chenyewe. Unaona? Unaweza kusema tu na mdalasini ndio baadaye utokee kwenye si nini upige pilau. Unaona? Lakini mdalasini wenyewe kutengea mezani hamna mtu atakula. Unaona?
Hamna.
Kwa hiyo hiki kisikupotoshe.
Okay.
Wewe unatakiwa ujifunze kwanza kabla mjaingia na muandaliwe vizuri, kwa sababu mmeamua kuingia katika swala ambalo aidha mmoja wenu akiondoka, mmoja wenu namna gani, yani ndio maamua hivyo. Kwa hiyo fanya maandalizi. Alafu pili, mnaweza pia mkatengeneza hata style ya maisha mnayotaka kuyaishi. Sio lazima ukopi. Unaona? Sio lazima ukopi mahali pa wewe, unaona. Ama mwangalie mnataka kufanya namna gani? Alafu mnaanza hata mnajipa majina ambayo yanaashiria upendo wenu, yani kwa mwenzio, unaona? Yaani mnakuwa na nickname fulani ambazo mnaitana, yeye ukizungumza anajua anachomaanisha, na wewe ukizungumza anajua anachomaanisha. Ni vichocheo. Mnavitengeneza mapema. Alafu mnajielimisha. Alafu mnaweza kusema bwana, katika swala hili tufanye commitment ya kweli. Hatutaki kwenda kuyumba namna gani. Kwa hiyo kwa maana hii matatizo yetu yote hata yakitokea hii hapa huku hatufiki. Tutafute namna ya kusolve. Kama mkikubaliana kwa pamoja na mkasimamia itawasaidia. Lakini msipokubaliana inakuwa ni ngumu.
Kwa kuna makubaliano kumbe mnaweza mkaingia mkasema maybe sisi divorce is not sio option.
Yeah. Yeah, sio option. Yeah.
It's either tutafute solution au namna, lakini huku hatufiki.
Yes. Yeah, kwamba kila tutapokutana na changamoto tutafight kutafuta ufumbuzi wa kututoa mahali tulipo. Unaona?
All right.
Kwa hiyo ni makubaliano hayo, na mkiyafanya tangu mapema na mkiyasimamia, mkayaheshimu, yatawalinda, yatawasaidia. Kwa sababu hakuna ndoa perfect. Yaani ambayo ni perfect, yani square, yani 4 kwa 4, hamna kitu kama hicho. Unaona? Zote zina na ile hali ya kutokuwa perfect ni sehemu ya lesson. Unaona? Yaani kuna jambo unajifunza, kuna jambo unajifunza, kuna jambo unajifunza, kuna jambo unajifunza, kuna jambo unajifunza. No, na hakuna lesson mbaya.
Kwa sababu hata ukigusa umeme kwa kupiga shoti, umepiga shoti, lakini next time unakuwa careful kugusa umeme. Unaona? Kabla hujapigwa shoti ulikuwa unadhania ni story za sema una shoti uelewi, lakini ulipopigwa shoti ndio sasa si kweli hapa sigusi tena.
Alright, Bishop, wakati tunamalizia umetupa vitu vingi. Kuna mahali nilisoma vitabu tu hivi mimi nilisoma. Kuna jamaa mmoja alikuwa anashauri kwamba atushauri sisi wanawake kwamba wakati tunachagua mwanaume inabidi tujue priority zake zimekaaje. Now nataka tu nisikie wewe una mawazo gani juu ya hii, kwamba kuna namna unaweza ukajua vipaumbele vyake, na aliweka vitu vitatu.
Yaani ukichagua mwanaume vipaumbele vya
Aliweka Mungu, akaweka kazi, alafu akaweka familia. Kwa hiyo akasema kuna wanaume ambao vipaumbele vyao viko around there, lakini vinatofautiana. Kuna mtu Mungu ni wa kwanza, familia, alafu kazi. Kuna mtu kazi, Mungu, familia. Kuna mtu familia, Mungu, kazi. Kwa hiyo anasema kulingana na alivyoviweka ndivyo atakavyoishi. Kwa sasa wewe do you think which unadhani ni priority gani yani iko aligned?
Kwa ufahamu nilionao amezungumzia tu kupitia kutokana na some experiences. Sasa unajua experiences huwa zinabadilika. Unaona, kwa hiyo kwa upande mmoja yuko sawa, lakini kwa sababu ya experience kwamba ukishaona vipaumbele vyake ndivyo atavyoendesha maisha yake. No, no, no. Watu wana change kwa sababu wengine unajua kuna kitu kimoja, mwingine amezitengeneza zile vipaumbele kutokana na level ya uelewa alionao wakati huo.
Baadaye anaweza akabadilika.
Unaona? Na kwa sababu knowledge huwa ina tabia ya kutubadilisha. Then unagundua kwamba kumbe bwana nitakiwa ifanye hivi. Mtu anaweza kabadilisha vipaumbele. Cha msingi, je, anafundishika? Unaona?
Kwa issue ni kuangalia mtu kama anafundishika.
Kwa sababu akiwa mjuaji, unajua kuna wale watu ambao yeye yani kila kitu anajua.
Yeah.
Unaona? Ukamwambia hiyo usiniambie. Unaona? Unataka kuniambia nini katika hilo? Hapo mtakwama kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kutusaidia isipokuwa ni na knowledge. Unaona? Na knowledge wote sisi tunatakiwa tukulie knowledge. Hamna mtu ambaye amehitimu.
Yeah.
Unaona? Na katika mujibu wa kithiolojia, revelation ni progressive, yani ni kitu endelevu. Unaona? Yani unafahamu kwa sehemu, baadaye unafahamu tena, baadaye unafahamu tena, baadaye unafahamu tena, baadaye unafahamu tena. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio maana una change kutokana na uelewa wako ulioelewa sasa. Unaona? See? Yani neno la Mungu likiingia huleta nuru. Ile nuru inakupa namna mpya ya kuanza kuangalia mambo. Unaona? Kwa hiyo mtu anaweza kabadilisha vipaumbele kama ana moyo wa kufundishika. Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri huyu aliyezungumza angesema tu hivi, ukimwona mtu ana moyo wa kufundishika, basi huyu anaweza akawa sawa. Mimi wanaambia sifa za hasa kwa upande wangu kama mimi mchungaji, naambia sifa pekee za mtu kuoa au kuolewa. Yaani usema mchungaji, nikitaka kuoa nioe mtu wa namna gani? Mimi nitawaambia tu kwa yani ziko mbili tu. Kwa mfano upande wa mwanaume, hakikisha huyo unataka kumwoa ni mwanamke. Naona? Ya pili, awe na mcha Mungu.
Yeah, actually.
Unaona? I mean, hivi fikiria uchukue kitu ambacho hakijui, hakina value za kimungu, ulete ndani ya nyumba. Utakuwa ni kama umeamua kuleta jiko la mkaa ndani ya chini ya nani, kwenye godoro la sufi. Umelimwaga pale juu. Utaunguza.
Yeah.
Awe na God fearing heart, awe na moyo unamcha Mungu. Moyo unamcha Mungu huwa una tendency ya kuweza kurekebisha ukikosea. Unaona? Mtu asiyemcha Mungu ni ngangali. Kwa sababu hana, no.
Asikii.
Lakini awe tu na ile God fearing heart, ana moyo wa kumcha Mungu. Kwa hiyo alikadhalika binti, hakikisha huyo mtu ni mcha Mungu. Unaona? Sio yani kunajua kuna watu wanapiga maombi, si nini? Mcha Mungu. Mcha Mungu huwa inakuwa demonstrated. Unaona? Ni kitu ambacho yani kiko katika maisha ya mtu, you can tell huyu jamaa ni mcha Mungu.
The way anavyoendesha mambo yake, the way anavyoconduct, uadilifu, uaminifu, ukweli akizungumza. Kuna wale mtu akupiga simu, niko tu hapa dakika 0 nakuja, wakati ndo kwanza nataka no.
Uko mbali kweli.
Sasa ushaona, unaona tu haya maneno hayajakaa vizuri. Unaona, akwambia tu hiyo hela mbona nakuletea tu kesho.
Alafu aleti.
Unaona? Afu aleti mara mbili mara tatu, afu unategemea we husband, utaingia mahali pabaya.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unasema mimi nitambadilisha we.
Hawabadilishaji, Alright.
Yani utachukua mzigo ambao sio wenyewe.
Tumezungumza sana Bishop. Nimepata swali la dharura hapa.
Karibu.
Kuna mmomonyoko, sijui ni mmomonyoko wa maadili, sijui ni nini kinaendelea, I don't know. Yani it's like the world is confused now. Some men become women, wanaume wanakuwa wanawake na wanawake wanakuwa wanaume, wanaenda mpaka extent ya mtu kubadilisha kabisa fiziki yake, yani
Yeah. Transgender.
transgender, yani unaangalia unajiuliza, yani ina maana sasa hawa, what is this?
Hiyo ni, yani maelezo yake mafupi ni ile hali ya kutokujua lengo na kusudi ambalo Mungu kwa nini alikuumba. Yani kwa sababu kama ufahamu, ndio maana nakwambia ukiwa ufahamu matumizi ya kitu fulani lazima utakitumia vibaya. Unaona? Kwa sababu ufahamu. Unaona? Ukichukua hii microphone ukaiweka kwenye maji mle ndani, unaona? Watu watajua hujui matumizi yake. Unaona?
Yeah.
Hata kama maji huwa anasafisha kitu, lakini huwezi kuichukua microphone ukaiweka mle ndani eti kwa lengo la kutaka kuisafisha. Utaharibu vitu fulani. Unaona? Kwa hiyo kutokujua kusudi la awali la kwa nini Mungu alikuumba huwa linazalisha hizo frustration. Unaona? Kwa hiyo utakuta mtu ndo anapika hapo, na kwa sababu kuna adui ambaye yeye angetamani tu yani ignore Mungu, yeye atakuintroduce katika mambo mengine. Unaona? Kwa sababu huwezi uka side against God alafu uka succeed katika
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba katika makuzi au malezi ya hawa vijana walikosa
mwongozo, maelekezo.
mwongozo wa kimungu.
Yeah. Unaona?
Mwongozo wa kimungu.
Wengine wanasingizia ndivyo nilivyozaliwa, ndio namna gani? Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Biblia iko very clear, sio kweli. Hata wenyewe ndio maana utakuta kwamba yani hata yeye mwenyewe akikaa akaamua kwa mkweli kabisa kwa dhati ya moyo wake, atagundua ile hali haipendi. Unaona? Haipendi, isipokuwa afanyeje? Unaona?
Ameshaingia.
Ameshaingia alafu ana kisaidizi. Unajua kisaidizi kinachomsaidia adui lazima kuassist. Unaona? Anakuletea company ya watu ambao they speak the same language. Na kutengeneza fellowship yenu. Unaona? Mnakuwa na kaushirika fulani, mnatiana moyo.
Yes, for sure.
Unaona? Kama kuna mmoja akasema hivi, bwana, kwani nani jehanamu watakwenda wachache, watakwenda wengi. Sasa kama tutakwenda wengi basi tutatiana moyo jehanamu. No, ile pain ya jehanamu kila mmoja unaifeel peke yako. Yani ile, yani mahusiano ya watu mlio pamoja hayatachangia kuleta relief.
Kuleta relief.
Hakuna kitu kama hicho.
Wow, alright. Tunakushukuru sana Bishop Deo Lubala. Wewe uliokuwa unatutazama mdau wa kipindi hiki, mimi naitwa Irene Kamugisha na hapa mezani nilikuwa leo na Bishop Deo Lubala na nimemtambulisha vizuri kwa intro iliyojaa sana. Naamini unajua ni nani na kwa nini anazungumza vile anavyozungumza. Naamini umepata kitu kimoja au viwili, basi kakitendee kazi. Mimi kilichoniamsha ubongo ni kwamba kumbe Adam aliwekwa kwenye uwepo alafu hakuachwa idle, alikuwa kuna kitu anafanya. Kwa hiyo sasa wewe ambaye unakuta mtu yuko uweponi alafu hana kitu cha kufanya, kuna namna huyo mtu bado inabidi akaze buti, inabidi akaze buti.
Yani mwage tu kirafiki.
Apate kitu cha kufanya ili maisha yaweze kwenda vile anavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo Bishop, nafikiri tuishie hapa.
Sawa.
Maswali yatakapokuja basi tutaandaa wasaa mwingine tuweze kuelimisha jamii kwa pamoja.
Hakuna shida.
Kwa hiyo unaweza ukawaaga, ukatoa social media handles ambazo mara nyingi uko active, watu waweze kukufuatilia.
Yeah, mimi niko kwenye social media karibia zote. Zote.
Hadi TikTok.
TikTok sija nani kwa kweli.
Ila Insta na kuonaga, yes.
Yeah, kwa hiyo yeah, zingine zote nipo.
Insta upo.
Kwa hiyo
Alright. Kwa hiyo tutajie sasa hii ile kwa mfano ya Instagram tutajie ile
ukiandika tu Deo Lubala.
Deo Lubala.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo ni Bishop mzungu, naona ana mama na mambo mengi. Wewe andika Deo Lubala utampata.
Yeah. Yeah.
Kama una swali, kama unatamani kuonana naye, kama unatamani ushauri, ya andika Deo Lubala, especially kwenye Instagram.
Yeah.
DM ziko pale, unaweza ukamtafuta na akakusaidia mambo yako.
Yeah. Bila shaka.
Na mpaka hapo naomba kusema kwamba tumefika mwisho wa kipindi hiki. Mimi unaweza ukanifuatilia Instagram, niko active Instagram na TikTok. Instagram yangu ni Irene Kamugisha underscore, lakini TikTok ni Irene Kamugisha. Kwa hiyo una issue yoyote, you want to address something, you want to do something with me, unaweza ukani-DM alafu tukaona namna gani tunapata mtu sahihi wa kuja kuzungumza changamoto kwa faida yako, lakini pia kwa faida ya wengine wote ambao wanakuwa wanatazama na kufuatilia kipindi hiki. Kwa mpaka hapo tumefika mwisho, na tukutane tena kwenye episode ijayo.